Yeah, nimerudi tena, maji tiririka. Mimi mwendo wangu kutililika ule ule, siwahachi. Siwahachi mimi, na mimi mwenyewe pia sijiachi. Sijiachi na wala siwaachi wanawake wenzangu, mimi siwaachi, nawapenda kwa sababu nataka mdumu kwenye ndoa zenu, nataka mdumu kwenye mahusiano yenu. Mdumu muwe na ndoa ambazo mzuri, zenye staa, zenye hekima, haswa wadada. Wadada ambao ndo mnaingia katika mahusiano, kila siku mnaachwa. Kwa nini mnaachwa? Mnashindwa kuelewa. Unampa kila kitu mume wako, unampa kila kitu mpenzi wako, lakini mwisho wa siku unakuja kutamaki wewe, mpenzi wako ana mpenzi mwingine. Alafu mpenzi mwingine ukimwona akufikii hata kidogo, akufiki kiuzuri, akufiki kishepu, akufiki kiunyota, akufiki kwa chochote kile. Shoga yangu, kumbe kuna kitu ambacho huyo mwenzi wako anakipata kwa mwingine. Kitu gani? Wewe unafanyaga masaji mume wako? Hivyo watu wanajuaga kuna masaji ya namna gani? Masaji sio ya mgongo tu, masaji sio ya mabega, masaji hata ume unafanyiwa masaji jamani. Kuna staili ya kufanyiwa masaji ume wa mwanaume. Na ukilijua hilo, mimi nakwambia mume wako akuache. Ngoja nikwambie sasa shoga yangu, kama makini nisikilize. Mwanaume unapotaka kumfanyia masaji, kwanza we mwenyewe unatakiwa ujipe muda. Halafu ujipe muda kufanya kile kitu, kwa sababu ni shughuli pevu. So kama hivi mimi ninavyoongea hapa, maji tiririka na tiririka, ukachukulia ndio hivyo hivyo basi kwenda kumfanyia masaji mwanaume uume wake, basi ndio hivyo hivyo kama maji tiririka anavyotiririka, unafika tu unafanya masaji kama unafanya mgongoni. Kuna staili zake. Kuna staili zake, na ndio maana unakuta hata hawa wenzetu wanaopenda kwenda kufanya masaji, wale wadada wanaofanyaga watu masaji, wale wana pesa, wale wanajua mambo, wale hatari, tena hatari kweli kweli. Kule ndani kule wanafanya masaji yote. Unakuta mwanaume anajiachia hapo, kama anaenda kufanya masaji ya shilingi 70,000, unakuta mwanaume anaacha hata 200,000. Tipu yako hiyo. Alichomfanyia kalizika. Unakuta mwanaume hata aingizi kitu huku, lakini tayari kashapisi. Sasa wewe muhusika na mtu wako linakushinda. Kwa nini linakushinda? Na kipi kinakufanya wewe kinakushinda? Kukijua hicho ambacho mwenzako kinamfanya anaachiwa tipu. Hujui? Nikueleze? Acha nikueleze. Wala sikufichi shogangu. Nakwambia ukweli kabisa. Wenye kunichukia wanichukie, lakini ukweli utabaki kwa ukweli, na mpenzi wa Mungu, msema kweli mpenzi wa Mungu. Unasema sema ukweli ili upone. Mimi nataka niseme ukweli ili wanawake tusiojua tupone kwenye ndoa zetu, tupone kwenye mahusiano yetu. Unapoenda kumfanyia mwanaume masaji, hakikisha kwanza wewe mwanaume msafi, na wewe mwenyewe msafi, umemsafisha huo msitu uko wa udizungwa kaukata, na si lazima mwanaume akwambie baby leo nisafishe. Tafuta mashine yako mzuri, safi, kijispiriti chako. Kama ni mume wako wewe unaishi naye chumbani, una jiko wewe, una vijiko wewe, una vitezo, una vikaango, una visufuria, una vichungu wewe. Mafuta nazi yapo kibao, nazi zinauzwa sokoni. Kama hutaki kununua dukani, unaogopa chemical, labda mume wako nguvu za kiume zitakuisha, sijui wenyewe mnavyosema, nunua nazi mtoto kike, una matako mawili, kaa chini, kuna nazi zako. Kama hujui jinsi ya kuitengeneza nazi ya asili, muulize hata jirani yako, mfuate hata bibi ya Sumani, muulize, bibi, nazi inatengenezwaje? Akikuuliza vipi, mwambie mimi nataka tu nipake mafuta nazi hata kichwani kwenye nywele zangu zisimame zipendeze. Hivi jamani, haya mafuta ya nazi au ukiyachukua ukipaka kwenye nywele, nywele zinakuwaje? Si zinasimama, zinakuwa laini, tena zinakuwa kwa uharaka, zinang'aa hatari. Basi ndivyo hivyo ume wa mwanaume ukiufanyia masaji na mafuta. Kuna mafuta special ya masaji. Kuna mafuta special ya masaji, kuna mafuta special ya asili ya nazi. Yapo ya dukani yanapita katika makemiko, na yapo ambayo yamevundikwa, yapo ambayo ya kupika mwenyewe. Yapi mazuri? Labda nikwambie, kama utaona kazi labda nazi sasa hivi zimepanda bei, basi tafuta hata masaji, mafuta ya masaji ya kawaida. Jibane mtoto wa kike, Jibane. Unawezaje kujipa muda kumvumilia mume wako chumbani akakupelekea moto mpaka akakojoa, na hakuna shughuli ngumu kama hiyo? Na utashindwaje kujibana kutafuta hela kwenda kununua, kuingia supermarket kununua mafuta ya masaji ya kumfanyia mume wako ume wake? Unaweza shoga yangu, unaweza kabisa, unaweza. Hebu siku moja moja hizo hela za marejesho tuzipunguze, tuzibane bane kwanza. Kama unaweza kubana hela, mume wako anakuachia hela, upike msosi mzuri, unampikia maharage na dagaa, unaliunga minyanya chungu mibamia, ili upate kwenda kuweka hela ya mchezo, utashindwa kubana kwenda kumnunulia mafuta mume wako kumfanyia masaji, ushindwe. Fanya hivyo. Unaponunua yale mafuta, tafuta mashine yako, hakikisha mume wako ameoga vizuri. Na unapoenda kuoga na mume wako, sio unaoga tu na mume wako, yeye anaoga anajimwagia mwenyewe na anajimwagia. Msugue mtoto wa kike, mwambie mume wangu kaa hapa nikuogeshe leo.
Mwanaume anaogeshwa jamani, sio mtoto tu. Mwanaume anaogeshwa vizuri tu, anasuguliwa. Wanaume wengi mgongoni ni shughuli. Mwanaume anapungia bafuni na wanaume wachache wanaweza kukaa muda mrefu au kujisugua. Hakuna anaweza kujifikia mgongoni. Uongo kweli? Hilo kweli. Wewe kama unakataa kataa, lakini ukweli utabaki kwa kweli, na nakwambia ukweli ndio huo. Msugue mume wako. Sio unamsugua ngi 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 kimahaba. Hata kama babu anasimama, achana naye, kwa sababu wakati wake haujafika kula chakula. Ukifika atakula chakula kwa wakati ule, ni wakati wa kumwandaa kiusafi, kwa sababu una shughuli ambayo unaenda kuifanya ambayo unahitaji usafi. Kwa hiyo huo ni wakati wa kumwandaa mume wako kwa kile kitu ambacho unachotaka kwenda kukifanya, kwa sababu kinahitaji usafi pia. Lakini unaenda kumfanyia masaji alafu umuogesha, kaoga tu mwenyewe, sabuni imegandaganda hapo, unaenda kufanyia masaji, unatoka uchafu. Yaani hapo upati mlainiko, upati, bali unaenda kufanya sasa taka zitoke. Kwa hiyo msugue vizuri kwa kurelax. Tena kama kuna kijinyimbo kizuri cha kimahaba, kifungulie mtoto wa kike. Himba, watoto wa kike tujifunze na kuzijua nyimbo za mahaba za kumwimbia mume. Himba hata kisauti fulani hivi, mwanaume anasimama, mwanaume mume wangu tulia, kama una kigoda kichukue, si chumbani kwako. Kuna wengine wana self container, chumbani kwako ki special. Mume wangu kaa, msugue, mpake sabuni, povu mara tatu sio mara mbili. Povu la kwanza mimi na hakika litatoka jeusi mgongoni huko. Povu la pili jeusi lakini sio sana. Povu la tatu out. Mwanaume anatakiwa aoge paka maji yakae. Kikawaida mwanadamu anatakiwa uoge paka maji yakae, vitone vitone vikae. So unatoka, mwanaume anatoka bafuni, maji yanateleza, afu umetoka kuoga naye. Hivi kweli? Umetoka kuoga na mume wako afu bado maji yanamteleza kwenye mwili. Wewe una akili kweli wewe? Uko sawa mwanamke, unajielewa, unajitambua wewe? Sio kweli. Ukishafanya hivyo tena usimnyoe bafuni. Chukua kanga yako special, hitandike. Ukishaitandika msafishe, mnyoe safi kabisa. Unahakikisha hapa kitu ng'aa. Hata nikifanyia masaji, sio masaji ya ume tu, kwenye kinena hapa hadi kwenye zile korodani zake something yes zinatakiwa pia zifanywe masaji. Na kwenye zile something yes zinakuwaga na mavuzi. Wanawake tujue, wengine hatujuagi. Mkwangue vizuri, yani vizuri safi kabisa, unahakikisha yani hapa ukipeleka mkono hivi, yani unaupeleka hivi mkono hivi, hauchomuchomwi. Yani unahakikisha ukipeleka mkono kabisa hivi inakuwa kitu ni safi. Kisha toka pale, wewe usijali kusimama, akikwambia mimi mke wangu najisikia, mpenzi wangu najisikia, mwambie. Mwambie kwa upole, no competition. Mume wangu hapana, subiri kwanza, tutafanya. Mwanaume ni mwelewa, mwanaume ni kama mtoto, ukimwambia kitu kwa upole anakuelewa jamani. Sisi wanawake wengine tunashindwa tu kuelewa. Hapa baba fulani mkali hata kuna mapenzi. Hakuna mwanaume mkali, bali sisi wanawake ndio tunakosea. Ukishamaliza chukua mafuta yako ambayo ushaandaa tayari. Kuna vile vitezo ambavyo wanawake wengine kwa kule kwetu Pemba kule Mwambasa tuna vile vya kujifukiza vile. Chukua kile kiweke. Ukishakiweka, chukua kijiko chako au kijisufuria chako kizuri kidogodogo, pasha mafuta yako. Au ndo kama una mafuta yako masaji yako tayari, unahakikisha na wewe sasa usitumie tena ule muda tena mwanaume akasimama, mume wangu anaumia. Mwanaume ana tegeti moja, akiona yamemshinda anashinda kuvumilia, anakwambia misuli inaniuma. Achana naye. Mwambie tu kwa upole, mume wangu anakufanyia masaji, misuli itapoa. Mfanyie masaji, upekeche. Mpake kwenye kinena mote, kwenye mapaja, kwenye nyonga zake za mapaja, kwenye korodani zake, kwenye kinena, kwenye kitovu. Yaani usawa ambao ume wake hupo. Anazungumzia maeneo ya asili. Mfanyie masaji, mbinye binye pole pole, legeza jicho, legeza mwili. Sio unamfanyia masaji mwanaume sehemu zake za asili, umekakamaa, umelikaka, jicho limekutoka, domo umelivuta, umefyumu, lile lilivyosimama, maana likisimama sana waga linabembea hivi. Hemo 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 hemo. Wewe usijali kuhusu hilo. Yaani ile ndo asili ya mwanaume, lijali, natakiwa iwe hivyo. Usijali. Lakini ukiwa unamfanyia masaji pole pole, babu mbona anatulia yule, unaupekecha, ukishaupekecha kama vipi, yani ukishaupekecha na mafuta vidole vyako hivi, yani hakikisha umeviregeza. Nazungumza viungo viregeze. Yani akili yako iweke pale. Yani mwanaume utamuona analala, anasinzia. Sio kama analala, anasinzia, anasikilizia zile raha. Yani zile raha anazozisikia. Mimi nakwambia hata akienda kwa mwingine, anaweza naye akaenda naye, afu mwanamke tu akavua nguo, ghafla tu akagairi mwanaume. Kasha kukumbuka wewe. Kwa kinachotakiwa kimaliza pale, mwanaume sasa unamwambia mume wangu hapa tayari. Tena mwenyewe atakwambia hapa tayari. Haka unampandia juu, kama kumpandia juu mwanamke, unafanya mambo yako mdogo mdogo, mwanamke unajishughulisha, unahisi, yani unahisi kabisa, kwa sababu kile kitu kishalainika, unahisi hapa nimeingizwa kitu. So umeingizwa alama ya kitu, hapa nimeingizwa kitu, yani you feel something. Yani una feel kitu fulani, yani unahisi. Sio kwamba sasa ndio mfanyie mwanaume ume massage tena tu, shoga yangu, sio hapo umefanya kwenye siri tu.
Akitoka hapo unamgeuza na mgongoni, mwili wote. Ukishamaliza mfanyie shughuli yake. Akishamaliza kumfanyia shughuli yake, yani wewe mwenyewe utahisi tu kwamba hapa nimeingizwa kitu. Hapa mume wangu ananifanya kitu, yani nasikia, yani wewe mwenyewe unajisikia, yani kuna kitu una feel kutoka moyoni, unahisi hapa nimeingizwa kitu na kikiingia kinafiti. Yani mbona utatamani mwanaume asimalize, shoga yangu? Yani utatamani mwanaume asimalize, unatamani tu mwanaume aendelee. Yani paka mwanaume mwenyewe anakuja na pizi, hata hajui kama kapizi, anajikuta tu bado kitu tayari. Sasa hebu niambie, kitoka hapo unafanyaje? Mpe pole. Chukua kitambaa, weka maji, msafishe, chukua masaji tena, mpetipeti.